Naam, shajara hiyo inanielekeza moja kwa moja kwenye taarifa zetu. Jina langu ni Caroline Mugure, nikisaidiwa na waelekezi wangu ambaye ni Florence Simiyu na Selina Faith Ekutu. Nafasi ya jinsia ya kike uongozini imeonekana kupata uungwaji mkono baada ya Rais William Ruto kusema atajitolea kuhakikisha usawa wa thuluthi mbili za kijinsia umeafikiwa chini ya serikali yake. Rais amekuwa akizungumza kwenye mkutano wa uzinduzi wa mpango wa kundi la wanawake magavana la G7 jijini Nairobi. Aidha, rais amemtaka mwenyekiti wa UDA Cecily Mbarire kubuni sheria ambazo zitahakikisha chama hicho kinamteua mgombea mwenza wa kike, hatua ambayo huenda ikaleta mvutano miongoni mwa viongozi wanaomuunga naibu wa rais Rigathi Gachagua ambaye ameonekana kujiepusha na siasa za urithi. Tuungane na mwandishi wetu Felix Wanjala akitufungulia mtazamo wa Dira kwa taarifa hiyo.
Akizungumza kwenye mkutano wa uzinduzi wa mikakati ya magavana wa kike wa G7 hapa jijini Nairobi, Rais William Ruto ametoa agizo kwa mwenyekiti wa chama cha UDA Cecily Mbarire kubuni sheria zitakazowezesha mgombea wa urais wa kiume kuwa na mgombea mwenza wa kike.
Least more women, and hopefully we can do this by next year. More women get to leadership in parliament. And my instructions are very clear to Kimani Ichung'wah, who is the leader of majority in the National Assembly, and the PG of our Kenya Kwanza team, that that will be the official position of the party.
Rais amesema serikali yake ya Kenya Kwanza itahakikisha imeweka juhudi zake katika kufanikisha mpango wa ujumuishi wa jinsia ya kike katika serikali yake ya Kenya Kwanza. Hatua hii huenda ikaleta sintofahamu ndani ya chama tawala cha UDA kutokana na siasa viongozi kadhaa wamekuwa wakifanya siku chache zilizopita za kutaka kuteuliwa kama wagombea wenza katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, ikizingatiwa naibu wa rais Rigathi Gachagua amekuwa akitetea kuteuliwa kwake na kuwataka viongozi hao kuacha siasa za urithi.
And let me say, for the avoidance of doubt, I have only one focus as Rigathi Gachagua Deputy President.
Aidha, baadhi ya wabunge, maseneta na magavana walikuwa tayari wameonyesha nia ya kumuunga mkono mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro kuteuliwa kama mgombea mwenza wa Rais William Ruto katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, hatua ambayo ilionekana kumkera naibu wa rais Rigathi Gachagua na mkubwa wake Rais William Ruto ambaye aliwataka viongozi hao kuwafanyia wananchi kazi.
Wanalete maneno ati wanitoe kwa hiyo kazi, ati ndio nianze kujibishana na watu, ati nianze kutafuta ati wabunge, ati kuwaita kujeni munisaidie. Mimi am focused.
Katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022, Rais William Ruto alimteua Rigathi Gachagua kuwa mgombea mwenza katika muungano wa Kenya Kwanza, huku mpinzani wake mkuu Raila Odinga akimteua kiongozi wa Kenya Martha Karua wakiwania katika muungano wa Azimio la Umoja. George Wajackoyah wa Roots Party alimteua Justina Wamae, huku David Waihiga wa Agano Party akimteua Ruth Mutua kuwa mgombea mwenza. Kwa sasa Kenya ina magavana wa kike saba waliochaguliwa katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022, magavana watatu pekee waliochaguliwa mwaka 2017 na kuandikisha historia kuwa wanawake wa kwanza kuteuliwa kama magavana chini ya katiba ya mwaka 2010. Magavana hao ni Anne Waiguru wa Kirinyaga, Charity Ngilu wa Kitui na marehemu Joyce Laboso aliyekuwa gavana wa Bomet. Kadhalika, Rais William Ruto amesema kina mama wengi ndio waliompigia kura ndio akapata ushindi wa kuwa rais wa tano wa taifa hili. Aidha, Ruto amesema atahakikisha ameunga mkono jinsia hiyo ya kike ili kuhakikisha kila mtu amejumuishwa katika serikali. Felix Wanjala, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.